Karibu sana Ibraah, tuko na Keneri. Nashukuru sana bana, najua leo ilikuwa tuwe na Konde mwenyewe, lakini mambo hayakuwa mambo. Tunashukuru sana ameweza kupata replacement na ameleta replacement yenyewe ni kitu kizito katika namba mpya kabisa. Tunashukuru sana bana, na labda nichukue nafasi hii kabla tujaanza kuzungumza Ibraah, kwamba niseme asante sana kwa watu ambao wametuunga mkono kuweza kutuchangia. Nadhani kesho Keneri tutatoa taarifa za kiasi gani ambacho tumeweza kuchanga mpaka hivi sasa, na kitu ambacho naweza kusema ni na mwitikio umekuwa mzuri, japo mwitikio mzuri kwa maana kuwa yani inanigusa sana kuona katika kipindi hiki kigumu mtu anaweza kutoa japo 500 yake kuja kuchangia kwa kufahamu kwamba kuna mtu ambaye anahitaji zaidi yake. Kwa hiyo sana karibu sana Ibraah. Keneri, niseme umetoka tu mwanangu kimziki na corona akaingia. Ilikuwaje mwanangu?
Naweza nikasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndo amepanga mimi nitoke, na swala la corona pia amelipanga Mwenyezi Mungu. Kwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, haijawa mbaya sana kwa kuwa japokuwa inanichukulia ugumu kidogo kwenye kipindi cha show, kwa sababu siwezi kufanya show sasa hivi, na kama hivi Tanzania sasa hivi mambo kidogo yanaelekea na kaa sawa, wanalijadili kikaa sawa tutafanya show. Ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana wakati corona inaendelea, kwa sababu natamani kushare na mashabiki zangu ni kipi ambacho nimekifanya mtaani, kiko vipi, sababu si muda wa kwenda kusikiza mtaani watu wanasikiza vipi ngoma hatuna. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kufanya show, na so far Mwenyezi Mungu atabariki, tutafanya show, mambo yatakaa sawa.
Pia Bwana Salim, kama ulivyozungumzia kwamba katika kipindi hiki cha corona, pia umetambulishwa na wasanii wengine ambaye mmojawapo ni Zuchu wa Produce na Tommy Flavour wa Kings Music. Je, kutambulishwa same time na wasanii wengine kulikupa changamoto ya aina yoyote labda?
Yeah. Naweza nikasema haikunipa changamoto yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapomuumba mtu anampa kitu chake na riziki yake. Mwenyezi Mungu ndo anakuwekea mipaka, kila kitu yeye ndo anajua. Kwa hiyo mimi kwangu naona haina ugumu wowote. Kama Mwenyezi Mungu ameandika itakuwa yes, kama hajaandika itakuwa ni no. Hamna ugumu wowote.
Na pia labda tuelezee kidogo kuhusu background yako, ulipotoka mpaka ulipo sasa hivi.
Ibraah ni mtoto wa kimaskini ambaye amezaliwa Mtwara, nimekulia Mtwara vijijini. So nimesoma kule, japokuwa elimu yangu sio ya kutoka, japo elimu yangu sio ya kujitosheleza sana darasa saba. Ilipofika 2014 nakumbuka kulikuwa na mashindano, sababu nimeanza kuimba niko mdogo sana, niko nasoma darasa la pili, na nikawa msanii wa shule, nikawa msanii wa kata, nikawa msanii wa wilaya. 2014 nikachukua msanii bora wa wilaya. Kuna anko wangu ambaye anaitwa Anko Yasin alikuwa anaishi mjini huku, na kijijini nilikuwa na anko wangu ambaye alikuwa anasupport Anko Mabruki ambaye sasa hivi ni Anko Duke. Akaniambia bwana, kuimba unaimba vizuri mjomba, ila kwa mziki wa vijijini kama ushapata baadhi za kutembea vijijini, mtu unaweza ukawa unaimba vizuri lakini wanakuambia tu bana, dogo unajitahidi bwana, ile support ya kusema kwamba dogo support ili aendelee mbali zaidi na zaidi vijijini hamna. Kwa hiyo alipofika anko wangu ambaye alikuwa mjini, Anko Yasin aliporudi hivi akanambia basi anko, inabidi nikitoka sasa hivi nikienda mjini tuondoke twende wote mjini, twende tukaangalia labda tunaweza kupata riziki. Kwa hiyo nikamfuata anko wangu Anko Duke ambaye alikuwa ananisaidia tangia kitambo, tangia niko naanza. Nikamwambia bwana anko Yasin ameniambia hivi na hivi, akanambia hilo linajenga sana sababu ni kubwa, kwenda kutafuta sehemu kubwa ambayo inaweza kukusaidia ukasikika sehemu tofauti tofauti. So ilipofika wakati anko akanikatia tiketi, tukaondoka tukafika mjini. Tulipofika mjini anko nakumbuka alinipa mtaji kama 100,000 hivi, nikaanza kuuza CD, nachukua CD Kariakoo, napita kuzungusha sehemu tofauti tofauti. Nakumbuka nimeuza sana CD na Bata, sehemu kama Sinza, yani sehemu ambazo zimechangamka changamka. So nilikuwa nauza CD na nikafanya kama mwaka mmoja hivi, nilipoona kama CD zinapungua move ya kuuza, yani masoko yake sasa hivi sio yaeleweki sana, nikaachana nazo, nikaanza kuuza makoti ya mtumba. Pia nimeuza makoti ya mtumba kama mwaka mmoja hivi. Ila licha ya kufanya hivyo vitu nilikuwa naelewa kama mimi na kipaji ambacho nimeanza nacho tangia niko mdogo, na nahitaji kipaji changu kiendelee zaidi na zaidi, nikue nifike mbali zaidi. So nilikuwa nikipata muda hata saa 10, hata nikafanya mazoezi ya dakika 2, nafanya mazoezi ya sauti, sauti yangu ile ikae sawa, ili hata siku nikipata nafasi sehemu yote niweze kufanya kitu ambacho nakiamini kwamba ninacho, ambacho ni kipaji changu cha muziki. So nikahangaika sehemu tofauti tofauti. Kipindi nahangaika sehemu tofauti tofauti, anko wangu ambaye alikuwa kijijini, anko Mabruki ambaye ni Anko Duke sasa hivi, alikuwa ananisaidia kunitumia nauli sometimes nikikwama, kunisaidia vitu vingine vidogo vidogo. Na kwa kuwa alikuwa ni mtaalamu kidogo wa kuendesha magari, so unajua kule vijijini kulivyo, Watu wanaendesha magari ni wachache sana. Kwa hiyo Harmonize alipomnunuliaga gari bi mkubwa wake akawa yuko kijijini, alikuwa na mtu wa kumuendesha kumleta mjini. Kwa hiyo akawa amemuomba anko wangu amsaidie kumtoa kijijini au anamleta mjini, sababu sometimes alikuwa anakuja na kurudi. Kwa akawa yeye kazi ya kumpeleka hivi na kumrudisha. Kuna safari moja alivyokujaga akaniambia bwana mimi niko mjini, nikamwambia ah, Sanko mbona hujanishtua? Akaniambia bwana ni harakati bwana, unajua mjomba ndo tunatafuta. Nikamwambia basi sawa, wapi hiyo? Akaniambia da, amake na Harmonize bwana ameniambia niwe na mdrive na mleta mjini na kumrudisha. Nikamwambia da, so kuna mamake Harmonize tunifanyie mpango hapa. Akaniambia da, kufanyia mpango itakuwa ni ngumu sana kwa sababu tunajua mimi mwenyewe nimeitwa tu nifanye kazi hii, kwa nikiingiza kitu kingine naona kama nitaingiza kitu cha tofauti. Nikamwambia sawa. Akaniambia ila cha kukusaidia ofisi ya Harmonize iko Sinza madukani. Kwa hiyo ikawa najitahidi kufika Sinza madukani. Aliponiambia vile, kwa kuwa uncle nilikuwa namsikiza sana, nikaona kama ameniambia hebu acha kufanya hizo kazi unazofanya, hebu nenda kwa Harmonize, naona kama atakusaidia. So nikawa naenda pale. Kwa hiyo kuuza makoti nikawa nimeacha, nikawa natumia ile hela ambayo nilikuwa nayo ya mtaji kuwa nafanya nauli, sababu nilikuwa naishi kipande kirefu kidogo, Buza na Sinza ni parefu. Nauli yake nadhani kama ni 800 hivi. Kwa hiyo kila siku nenda rudi nenda rudi nenda rudi. Ni ile hela mtaji kaenda ikakata. Kwa nasota sana pale getini, hata nikutane naye tu nimwambie bwana bro naimba bwana, naomba unisaidie. Hiyo nafasi pia nikakosa kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa ambaye anazunguka kwenye mashow, yaani mwezi anaweza akawa Tanzania kwa mara moja kwa mwezi. Da, kwa nilipata shida sana, ikawa sijaonana naye. Nikampigia simu anko, nikamwambia anko, mimi hela yangu ya mtaji imeisha na sijafanikiwa chochote. Anko cheka sana, nikamwambia bana, mimi muziki naona kama unanikatisha tamaa, kama naona sipati faida yoyote kwenye muziki. Akaniambia la, usife moyo kwa sababu kitu unachokipigania ni kitu ambacho umeanza tangia kitambo na Mwenyezi Mungu anakuona. So nikaona kama anko ambaye ananisupport, anko Duke ananipa moyo, ananionyesha kwamba mjomba wangu mimi nahitaji ufikie malengo, kwa nini mimi mwenyewe nichoke? So nikaongeza nguvu, nikaongeza kupambana, ila akaniambia subiri, sababu anko wangu alikuwa ameshatoka huko kijijini, akawa anaendelea na mavuno yake ya korosho, sababu kule tunategemea sana kilimo cha korosho. Kana lima korosho ameshauza, kwa alikuwa anasubiri hela apokee. Akaniambia nikipokea hela nitakuunganisha na producer Bonga, hata tumlipe hivi ufanye ngoma. Kwa kweli alipopokea hela alini connect na producer Bonga, akamlipa hela kiasi alichokubaliana. Akaniambia basi njoo, nikaenda ofisini nikafanya kazi na niliporekodi producer Bonga sasa siku alipofika Konde Boy ofisini aka play ngoma. Nakumbuka nilikaa na Konde Boy akaniambia DJ7 ndo alinishawishi sana kusikiza ngoma yako, sababu wakati na rekodi DJ7 alitembelea studio akanikuta rekodi, akaniambia da, dogo naimba sana. Hivi ni wapi? Nikamwambia mimi ni wa Mtwara. Akaniambia da, dogo naimba sana. Mbona wasanii wengi wamekuja hapa wa Mtwara afu hawaimbi kama wewe? Nikamwambia ninategemea kwa sababu ni vitu ambavyo anapanga Mwenyezi Mungu, huyu ana kipaji hiki, huyu ana kipaji hiki, huyu amzidi huyu hiki, huyu amzidi huyu. Kwa hiyo akaniambia basi sawa. Kwa hiyo Konde Boy akaniambia kwamba nilipofika studio DJ7 ndo aliniforce sana kusikiliza ngoma yako, na yeye ndo amechangia sana mimi kusikiliza ngoma yako. So
Ilikuwa ngoma gani hiyo ambayo alisikiliza?
ni ngoma ambayo bado sasa hivi haijatoka, bado hatujaitoa.
Okay.
Iko bado inaendelea kurekebishwa rekebishwa vizuri. Kishafika time nitaisikia na nita introduce kwamba ni ngoma yangu ya kwanza ambayo nilifanya Konde Music. So baada ya kuisikia Konde Boy, nadhani producer Bonga ndo alimpigia tena simu anko, akamwambia bwana Harmonize ameisikia ile ngoma na amesema dogo ana kitu, lakini japokuwa hajaiva sana ila ana kitu ambacho akisaidiwa anaweza akafika sehemu. Kwa hiyo fanya hivi, kesho mpigie simu mwambie aje tu ofisini, yani wewe mwambie tu aje. Kwa akanipigia simu anko akaniambia bwana, hebu kesho nenda ofisini. Nilimwambia vile nilichangamka sana kwa sababu ni fursa kubwa. So nikafanya chap, nikafika ofisini, ikawa nimekaa reception pale. Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa ni mtoto wa mtaani na nguo, yani hela yangu ambayo nilikuwa nategemea labda ninunue vinguo vya mtumba vile vitatu nivae ilikata, kwa ilikuwa ni kolafu kidogo, afu nikawa niko reception pale. Alipofika Harmonize alipofika alikuwa kama mshtuka kidogo, huyu vipi huyu anakaa pale reception, mbona amevaa kiajabu ajabu, afu yuko ofisi au afu yuko ofisini kwangu. So akapita akaingia ofisini kwa meneja wake, akaongea naye Mjerumani, akamuuliza yule ni nani, akamwambia bwana yule mimi sijafahamiana naye zaidi, lakini atakufahamisha zaidi ya watu wa studio. Kwa alipotoka ofisini akaingia studio, akaulizia, akamwambia bwana yule ndo dogo ambaye alikuja juzi akafanya ile ngoma ambayo umeisikiliza. Ah, kumbe ndo yule Ibraah, basi muiteni. Wakaniita. Akaniuliza, ndugu wangu, kweli unahitaji kuimba mziki au unahitaji kutania? Nikamwambia bro, mimi kweli nahitaji kufanya mziki na imani kweli na kipaji na nahitaji kufika mbali zaidi. Ya, so akanambia jambo la kwanza ambalo aliniambia kweli unahitaji mziki? Akanambia hebu imba kwanza nikusikie. Nikaimba live, akanisikia, akanambia sawa.
Gani?
Kuna wimbo niliimba bado hazijatoka. Bado hazijatoka.
Kwa huyo aliyokuambia umwimbie ndo unaweza kutuimbia kidogo ingawa hujatoka? Kidogo. Yaani kama vile sasa mimi ndo Konde Boy nakwambia hebu nishawishi wewe unapenda muziki.
Nakumbuka naweza kaamba labda verse ya pili nilikuwa nasema wendo chambi kizingiti, usicheze mbali na mimi, kama mumin kwa musikiti, wasije nibirisi hani. We mtoto cheza baikoko, legeza jicho vakangamoko, kama mapacha kurwa na doto, lamba lamba mwiko, nikombe ukoko. Kitu kama hicho.
Bana, safi sana. Kwa hiyo aliposikia jamaa akasemaje?
Ya, so akanambia mdogo wangu unajitahidi, na akamwambia producer Bonga hebu play beat hapo tuone kama anaweza kupita. Kwa aka play beat, nikapita acapella, akanambia mdogo wangu unajitahidi sana. So basi kuanzia leo wewe unakuja hapa ofisini ili tuone kama unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi na zaidi. So nikashukuru sana kwa sababu ni kitu ambacho nimekipigania kwa muda mrefu. Kwa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu na niushukuru uongozi wa Konde Music Worldwide kwa sababu kama wasingehitaji kunisaidia wangechukua tu hela zao, labda wangekula dagaa na watoto zao. So ni kitu cha kuwashukuru sana Konde Music, wamefanya kitu kikubwa sana. Yeah.
By the way, hongera sana kwa kuwa moja kati ya wasanii chini ya Konde Music Worldwide pamoja na Harmonize. Sasa hivi Konde Gang ina HQ. Tuelezee labda lifestyle ya pale HQ, wote mnaishije haswa katika kipindi hichi cha corona, watu wengi walikuwa wanakaa sana ndani.
Nachoshukuru uongozi wa Konde Music, naishi nao vizuri, upo bega kwa bega na mimi kuhakikisha kijana wao nafikia malengo yangu. Naweza nikasema tunaishi vizuri kwa sababu hakuna mgogoro wowote, na kipindi cha corona kidogo tulikuwa tuko mapumziko kidogo, na sasa hivi wameruhusu hivyo, basi wanajitahidi tunafika ofisini ni kujadili vitu tofauti tofauti, kwa sababu kama wamesharuhusu itakuwa kuna mipango mingi inaendelea mbele yetu, so tunajitahidi kukutana pamoja kujenga vitu tofauti tofauti, kwa sababu mkiwa wengi ndio mnajenga vitu vikubwa zaidi na zaidi. Yeah.
Umesha bado unakaa Buza?
Hapana. Baada ya kuniambia Konde Boy kwamba wewe unakuja hapa ofisini, kwa sababu hela yangu mimi ya nauli ilikuwa imekata, nikaona da kuishi tena Buza na kutoka Buza kuja huku itaniwea ngumu sana. Nikamwomba bro, nikamwambia bwana bro, mimi naomba tu nihamie hapa hapa studio. Kwa hiyo akaniuliza sasa uhamia hapa studio utalala wapi? Nikamwambia mimi nitalala popote, ila niruhusu tu kwamba mdogo, niruhusu tu kwamba bwana njoo hamia hapa studio, afu tunaona mimi nitalala wapi. So akaniruhusu kuhamia pale studio. Nilipohamia pale kuna store hivi ndo nilikuwa na lala zangu huko na vilago vyangu, nguo zangu, kila kitu nilikuwa nimepeki hapo. So yani kuanzia muda ule nilikuwa nimefanya tu kama wiki moja ndo nikamuomba kwamba nataka nihamie hapa hapa. Kwa kuanzia muda huo mpaka kipindi ambacho nimekuja kutolewa nilikuwa nalala tu pale pale ofisini. Yeah.
Mwanangu umenitosa. Mimi ndo baharia wa Buza, kwa hiyo umehama mtaani. Anyway, sasa Konde aliposema anakutangaza kwamba wewe ndio msanii wake, ulijisikiaje? Kwa sababu na uhakika kulikuwa na watu wengi ambao wangeweza kupewa hiyo nafasi.
Mimi nilijisikia faraja sana kwa sababu Harmonize kati ya wasanii ambao niliongoza kuwatafuta sehemu tofauti tofauti kwa kuamini kuwa wana uwezo na wana uwezo wa kumsimamia kijana akafikia sehemu, ni mmoja wa wasanii ambao niliwatafuta sana, sababu Harmonize nakumbuka nilisafiri baadhi ya show zake ambazo alifanya mikoani, nikaenda kutafuta nafasi hata ya kuonana naye nimwambie, yani nimetafuta sehemu tofauti tofauti. Nadhani Mwenyezi Mungu ilikuwa ni lengo lake kunifikisha hapa, na ilikuwa ni kwa kudra zake Allah. Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nimefikia hapa. Ni sehemu kubwa, naamini ni sehemu ambayo watu wengi wanapigania kufika hapa. Wanamuomba Mwenyezi Mungu hata wangekuwa na nafasi ambayo mimi nimefikia sasa hivi. So jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Nilijisikia faraja sana kwa kweli.
Kwa hiyo siku ile alipokuambia, yani ulijisikiaje siku anakuambia bwana sasa tunakutoa wewe bwana?
Kwa kweli nilianza kujisikia faraja mapema kabla, kwa sababu nilikuwa nimerekodi ngoma nyingi. Kuna siku nilienda nikarekodi nyimbo kama tatu kwa siku moja, nikamtumia nyimbo hii moja, nikamtumia ile nyimbo ya kwanza kabisa ambayo nimetoa nimekubali, nikamtumia kwa sababu mimi mwenyewe nilivyoisikiliza niliona kama hii ngoma kweli ina kitu na ni kitu kikubwa. Nikamtumia, akanambia da, ndugu wangu umeua sana, umetisha sana, yaani ndani umeimba sana mpaka sijui nielezee vipi. So akanambia basi hii hapa itakuwa ya kwanza, inabidi tuingie location to shoot. Kwa kweli nilishtuka sana kwa sababu kitu ambacho sijawahi, yani hajawahi niambiaga hicho kitu. So kwa kweli ikatokea tukaingia location tukashoot.
Niliona tunaenda location tunashoot timu nzima macho kwa Ibraah kwamba Ibraah afanye kitu kizuri, ni kitu ambacho nilifarijika sana kwa sababu naona siku zote wanafanya kazi, wanasimamia kazi za brother ili afike mbali, sababu ana teams na inasimamia kila kitu, japokuwa yeye mwenyewe anasimamia vitu vingi zaidi kuhakikisha mziki wake anaandika vizuri, lakini ana timu ambayo inamjenga kwamba Harmonize kama Harmonize hawezi kusimama bila timu hii hapa. Ni timu yenye nguvu, ni timu yenye ushirikiano on the music worldwide. So nikaona na yani vitu vyote vipo kwangu, so wananifanya kwamba Ibraah sasa hivi ndo kitu ambacho tunakiangalia, ni project ambayo inaenda mjini ni Ibraah. Da, nilifurahi sana. Nilifurahi sana.
Pia tumeona kwamba umetoa EP hivi karibuni ambayo inaitwa kwa jina ya
Yeah.
kabisa, tuambie nyimbo yako pendwa katika EP hiyo ya Step. Pili, tumeona kwamba umeshirikisha wasanii wawili wa Nigeria, Joeboy na Skiibii. Why Nigeria na sio Tanzania?
Yeah. Kwa kwanza niseme nashukuru sana Watanzania na nchi tofauti tofauti, kwa sababu wa kwanza kunikuza ni Watanzania mpaka wakanisikia nchi tofauti tofauti. Nashukuru sana Watanzania. EP yangu ya Steps wameipokea vizuri na inafanya vizuri katika platform tofauti tofauti, na kufanya kazi na kama Skiibii, Joeboy ni kitu kikubwa sana. I mean, wao ni wasanii wakubwa ambao wamenitangulia, wanafanya vizuri sehemu tofauti tofauti. Naweza nikasema nawashukuru sana Konde Music kwa sababu wao ndio wamenitengenezea connection. Mimi sikuwa na ujanja wa kusema leo nampigia Skiibii au manager wa Skiibii namwambia bwana bro nataka tufanye kazi, au namuomba Skiibii nifanye naye kazi. Ujanja huo sikuwa nao. Kwa hiyo niwashukuru sana Konde Music kwa sababu wao ndio wamefanya kila kitu kikatimia, kila kitu kikafikia hapa. So shout out sana kwao.
Nyimbo zako unaandika mwenyewe au unakuwa unasaidiwa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naandika mwenyewe.
Na kitu gani ambacho kinakupa msukumo wa kuandika nyimbo zako?
Ukizingatia mimi ni msanii na pia ni kijana mdogo ambaye niko naishi kwenye jamii, naona vitu vingi, naona maisha ambayo watu wanaishi. Sio lazima kitu kinikute mimi ndo niandike nyimbo, hapana. So naweza nikasema naandika maisha ambayo watu wanapitia.
Ningependa sana kusikia wimbo wako wakati ukizungumzia maisha yako ulivyokuja Dar na unauza CD Tabata na Sinza ikielezea maisha yako, na hiyo sauti nafikiri itakamata sana watu.
Yeah. Hamna shida, ni vitu ambavyo viko njiani, tunaviweka sawa, vikishakuwa sawa tutawafikishia, kwa sababu mashabiki zetu ndo mabosi zetu.
Alafu mimi utanipa sehemu nitachana. Ukiangalia umepata mafanikio, unaweza kusema kwa mafanikio makubwa sana.
Hamna shida.
Na vijana wengi wa umri wako wakifika hapo walipo, kuna kubweteka na kuingia katika mambo mengine ambayo yako nje ya muziki.
Yeah.
Kitu gani kinakufanya unabaki na kuwa na msimamo au ile unaita focus?
Kwa kweli mimi ni kijana mdogo ambaye nahitaji kujifunza vitu vingi vingi zaidi. Mimi naweza nikasema misimamo na kila kitu ambacho nakifanya, kila njia ambayo unaona napita, ni Konde Music ndo wanasimamia kila kitu, wananifanya kuwa Ibraah ni Ibraah kweli. Yaani wanahakikisha kweli na nafikia malengo yangu, na ndio maana wananipa misingi ambayo wananiambia ishi hivi, ukiishi hivi utaishi vizuri na watu. Usifanye hiki hiki, ni nahitaji kujifunza vitu ni Konde Music.
Pia Ibraah, kama tunavyojua, karibu sana na Harmonize. Harmonize ana play part gani katika maisha yako? Na tunaona hivi za hivi karibuni anakuita King of Music. Unafikiria msanii mkubwa kama Harmonize akipita hivyo?
Sija kupata vizuri kidogo, network kama inakatakata.
Okay, tunajua kwamba uko karibu sana na Harmonize. Tuelezee, Harmonize ana play part gani katika maisha yako? Maana Harmonize now is a big star. Na pia anakuita King of New School. Kuita hivyo, yaani amekupa jina ya mfalme.
Yeah. Mimi nadhani Harmonize ni msanii ambaye amepitia vitu vingi, anavijua vitu vingi na ni msanii mkubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. So yeye ameona lile jina linanistahiki, amenipa. So namshukuru sana brother zangu, na kuna kitu amekiona kwangu kikubwa zaidi na zaidi, ndio maana akanizawadia jina kama hilo. Kwa kweli nimshukuru sana Harmonize kwa sababu Harmonize ndo anafanya mziki wangu mimi unaenda vizuri. Harmonize ni kama kakaangu ananipa ushauri. Harmonize ni mtu ambaye yupo bega kwa bega na mimi kuhakikisha kwamba sipotezi hata chembe. So nimshukuru sana Harmonize. Harmonize ana moyo sana wa kujitolea kwangu, ni jambo kubwa.
Unajua wewe bado mwana mdogo mwanangu, mafanikio makubwa sasa hivi, kisu kimekata, unajua mambo yako fresh, mtoto handsome, una deal vipi sasa na watoto wa kike? Manake najua Ibraah.
Yeah.
Nasema we bado bwana mdogo, alafu bonge la handsome, mkwanja sasa hivi ndio fresh kabisa.
Yeah.
Inakuwaje bwana?
Yeah.
Manake si unajua vishawishi vingi.
Kwa kweli naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ananiepusha na hivyo vitu, amenijengea akili ya kwamba sasa hivi Ibraah, focus na mziki wako ukue zaidi na zaidi. Unajua hivyo vitu vipo tu, vipo katika maisha, na kama mtu ambaye ni wa jinsia tofauti na wenzangu, lazima nitakutana na mwenzangu, tutajadili mambo yatakaa sawa, lakini kwanza ni focus kwanza na mziki wangu, usogee zaidi na zaidi.
Na usingefanya mziki pengine labda ungependa kufanya kazi gani nyingine tofauti kama mziki usingekubali?
Mimi napenda sana mziki, napenda sana kudance.
Kwa hiyo lazima ungekuwa kwenye mziki, usingekuwa mwimbaji, ungekuwa dancer.
Ningekuwa dancer sababu mziki ni kitu ambacho yani nimeanza kukipenda nikiwa mdogo na nimeanza kuimba nikiwa mdogo sana. Na saa pili ni parefu sana bro. Refu sana.
Si mchezo. Nani alikuwa anakuinfluence? Nani alikuhamasisha ulipokuwa mdogo kuingia kwenye mziki?
Ni anko wangu ambaye ni Duke, anko Duke.
Yeye ni mwimbaji?
Hapana, ila ni mtu ambaye anapenda sana mziki.
Na mziki gani ulikuwa ukisikiliza ulipokuwa mdogo? Na wasanii gani ulikuwa unawasikiliza?
Kwa kweli mimi zamani nilikuwa sina labda kusema nasikiza mziki wa aina moja au mimi nilikuwa mwambie yule kule lazima baba. Mwambie nilikuwa nasikiza mziki tofauti tofauti. Nilikuwa nasikiza mziki tofauti tofauti kwa sababu mimi nasikiza mziki ambao watu ambao wamenitangulia ili nijifunze vitu vingi na vikubwa zaidi.
Wasanii gani ambao ulikuwa unawasikiliza ulipokuwa unakuwa?
Wapo wasanii wa zamani akina sema kama unaonea ni kaka zangu wanapenda mziki wao. So wapo wasanii wengi, wasanii wa zamani. Sasa mimi nimeanza kuwasikiza wasanii wa zamani akina wale akina Mr Nice wale. Kule ndo nimeanza, yani kule ambako mimi nimeanza kupata feeling ya kufanya mziki.
Pia swali la kumalizia, naomba ututajie zaidi ya Harmonize, naomba ututajie wasanii wawili wa kike ambao unawakubali Tanzania na wawili wa kiume.
Yeah. Kwa wasanii wa kike naweza nikasema Jide, kwa sababu Jide amefanya vitu vingi sana kwenye mziki na ni msanii mkubwa pia. Na msanii mwingine na kwa wasanii wa kike naweza nikasema Lady Jaydee, na wa kiume naweza nikasema kuna wasanii wengi wa kiume wamefanya vitu vingi, kaka zangu ambao nakubali mziki wao, lakini kwa wa kike naona kama Jide anastahili sana. Kama ila wa kiume naweza nikasema kaka zangu wote nawapenda sana kwa sababu wanafanya vitu vikubwa ambavyo vinaniinspire hata mimi kusogea hapa nilipofikia.
Nashukuru sana bana, labda kwa Madogo, maanake kampeni yetu inasaidia watoto yatima na wanaishi kwenye mazingira magumu. Wewe mwenyewe umetuambia hapa kwamba ulisota kidogo ulipoingia Dar es Salaam. Unaposikia kwamba kuna watoto ambao wako kwenye vituo vya kulelea watoto wanaishi magumu, ya una lipi la kusema?
Jamani, kikubwa niwape moyo kwamba katika maisha usipokata tamaa na Mwenyezi Mungu pia anakuangalia, kwa sababu ukikata tamaa ni mwiko, na Mwenyezi Mungu ametuumba ili tujipambanie, tujitafutie. Amini kwamba siku yako itafikia na wewe utapata riziki yako. Mwenyezi Mungu anatoa kwa viwango na kila mtu anaishi kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hicho ndio kitu kikubwa cha kuamini. Naamini unachokipambania kwamba hichi ndio kitu changu ambacho kitanipa faida mbeleni. Mwenyezi Mungu atakunyoshea, inshallah mambo yatakaa sawa.
Bana, shukran sana mwanangu. Nashukuru sana bwana, asante sana kwa support yako na tunakutakia kila la heri mwanangu.
Yeah.
Najua utatubeba vizuri kabisa na kutuwakilisha vyema kitaifa na kimataifa vile vile.
Asante sana, asante sana, shukuru sana.
Shukran.